PlayStation ni moja katika michezo kama michezo mingine yote. Wanasema wanazuoni al-aslu fi al-lahwi wal-la'ib al-hil. Wanazuoni wa sheria wanasema asli ya michezo allahu wal-la'ib, al-aslu fi dhalika al-hil au al-ibaha, kwamba ni mubah, kama vile al-akl wa shurb, kama vile muamalat, al-aslu fiha al-ibaha illa mastuthni, isipokuwa ile michezo ambayo inatoka katika kaida hii. Sasa kuna michezo fulani inatoka katika kaida ya michezo inayoruhusiwa. Sasa ni wewe Muislamu uwe mwangalifu. Asli ya michezo Allahu walahib, asli yake ni kwamba inafaa. Hii ndio sheria yetu ya Kiislamu inasema hivyo. Angalia dini ya Kiislamu namna ilivyo nzuri. Si dini ya kuwatia watu dhiki, si dini ya kuleta uzito. Mtu leo akaja akasema do hivi haifai kucheza na kuona raha. La, unaambiwa nenda kacheze kaone raha. Nenda kafurahi bwana. Hakuna wasiwasi, hakuna uzito. Al-asl fi al-lahw wal-la'ib al-ibah illa ma ustuthni, isipokuwa yale mambo yaliyotolewa katika yanayotoka katika ibaha. Mambo yanayotoka katika ibaha mambo gani? Wanazuoni wanataja mambo mawili matatu muhimu. Wanasema ma dalla alayhi an-nass. Jambo la kwanza ni lile jambo ambalo nas inatoa dalili kwamba aina hii ya michezo ni muharram, kwisha, ondoa. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Maisir ni michezo au si mchezo? Kamari ni mchezo. Dalla an-nass ala tahrimihi au la? Dalla an-nass ala tahrimihi. Waweza kusema kwamba al-aslu fi al-maisir al-ibaha? La, haingii tena katika lahu, kwa sababu nas imetoa dalili ya kwamba mchezo huu ni haram. Jambo la pili wanasema vile vile mchezo wowote ambao ma sadda ani taa au ani alwajib, mchezo wowote ambao unamzuia Muislamu kutekeleza wajibu. Mchezo unaomzuia Muislamu kutekeleza wajibu unabadilika wakati huo, mchezo huo unaingia katika michezo inayoharamishwa, hata kama mchezo wenyewe asli yake ni mubah, asli ya mchezo ni mubah, lakini kutakapopita pale sasa masala ya kwamba ule mchezo unamzuia Muislamu na kutekeleza wajib, fatatahawalu au yatahawalu hadha al-la'ib min al-ibahati ila at-tahrim. الدليل يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Na mambo mengine yote ambayo yanampelekea Muislamu ila annahu yulha bi hadhihi al-umur fahiya tadkhulu fi al-lahw al-muharram. Kama ni watoto, kama ni mke, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah. Kwa hivyo mchezo wowote ikhwan ambao unamfanya Muislamu kuacha jambo la wajib ni mchezo ambao ni wa haram. Huu ni mfano wa mchezo huo. Kwa hivyo ndugu yetu Muislamu aliuliza swala hili, jawabu ashaipata kutoka kwa wanazuoni. Ni mchezo ambao umempelekea kukosa swala alfajiri. Na leo kuna waislamu ambao wanacheza michezo wanakosa swala ya magharibi. Kuna waislamu wanacheza michezo wanakosa swala ya asri na namna hii. Hadha la yajuz. Kuna misikiti mingine iko karibu na viwanja vya mpira. Ukienda kuswali magharibi utaona vijana wa Kiislamu wanapiga mpira wakati ambapo imam yuko raka'a pili au raka'a tatu katika sala ya magharibi. Na vijana wa Kiislamu wako pale wanapiga boli. Oi, piga pasi, oi, oi, eh. Hana habari. Hadha la'ib wa lahu sadda 'anil wajib au ma sadda 'anil wajib, sadda muharram. Sasa pale ukisimama ukiwaambia jamani mpira huu ni haram, watu watashangaa, do mpira haram? Hai. Kwa maadili ya maneno haya ambayo yamethibitishwa na nas ya Qur'an na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam.